E bana, ni Fiesta 2022 Dar es Salaam. Niko na Lody Music, of course ametoka kwenye stage. Niko naye hapa, nataka nipige naye story mbili tatu afu inakuwa ni fresh. Lody, ni aje?
Shwari kabisa.
Kama kaa.
Unyama sana.
Ndugu yangu, kwanza huwa unazingatia nini kabla hujapanda kwenye stage?
Asinaona mwenyewe hapa. Unyamwezi tu.
Yep.
Nazingatia pia selection za ngoma zangu.
Okay.
Najua nikitoa ngoma hii, nikitoa ngoma hii naua. Yeah, na Mungu anachosaidia pia. Nazingatia sala. Kabla sijaenda kwenye show naongea na bi mkubwa wangu kupata baraka. Yeah, ndio hivyo vitu ambavyo nazingatiaga.
Umeshapanda kwenye stage kadhaa mpaka sasa hivi. Stage ya Fiesta unaionaje? Ina tofauti gani na stage nyingine ambazo tayari ushapanda?
Kwanza Clouds ni watu ambao walinifungulia kidogo kwenye tasnia yangu ya muziki. Kwa hiyo nikipandaga kwenye show ya Fiesta, sio Fiesta, show yoyote ya Clouds, nikipanda huwa na enjoy kwa sababu ni watu ambao wameonyesha kuonyesha thamani kwenye muziki wangu.
Yep. Yep.
Kwa hiyo na enjoy. Alafu pia Fiesta kipindi mimi niko mtaani kwa natamani niwepo.
Yeah.
Na Mungu amesaidia sasa hivi nipo, kwa hiyo na enjoy sana, na enjoy zaidi ya sana. Yeah.
Okay, Lody bana, kuna story mtaani unavimba sana ndugu yangu.
Hamna story kama hiyo.
Vipi mwanangu, unasema watu wanavimba kichizi yani, sio kama kipindi hicho yani.
Sidhani. Watu kuvimba labda anazungumzia ile kutoonekana sana. Kule sio kuvimba. Sio kuvimba kule. Kutoonekana sana. Ukionekana sana watakusema, ukionekana kama mama ntilie watakusema. Shabiki huwezi kumzuia neno lolote, lakini mimi sijai kuvimba na wanangu wanajua mimi sio mtu wa kuvimba. Yeah.
Sawa bana Lody, kwa nyie new generation, we know that na generation yenu imekuwa generation ya kitofauti sana. Mnafanya vizuri sana, mnaua, mnatisha. Kumekuwa na scenario ya wasanii kama nyinyi hampewi support na legendary brothers zenu ambao wapo kwenye game. Kwa upande wako iko hivyo?
Mimi kwa mpaka nilipofikia hapa Mwenyezi Mungu amesaidia, support mimi naiona. Tunapata bwana support. Tunapata. Tunaona new generation tupo kwenye album ya Barnaba, tupo pale. Ya Mungu amesaidia kwenye EP ya Nandy nipo. Kwa hiyo ni support ambayo tunapata kwa ma legend. Yeah, mimi naona support ipo, sema tu muda bado tu, sitake support za haraka haraka hivyo. Usipofanya kazi vizuri support huwezi kupata. Toa kazi vizuri, toa kazi za kutosha, utapata support tu. Yeah.
Ongea na baadhi ya new generation kama wewe ambao wanaamini ili wawe wakubwa ni lazima wafanye kazi na Diamond, Harmonize na Alikiba.
Hao ni watu wakubwa, ukifanya nao ngoma kwa kweli ngoma inaenda. Lakini mimi nasema najipa time tu. Kufanya kazi na watu kama hao ni kujipa time, kuendelea kufanya ngoma kali. Hakuna mtu ambaye hatamani kufanya ngoma na watu waliowataja. Kila msanii anatamani kufanya ngoma na watu wao waliowataja. Sema pia sidhani kama wao wanaweza kanitoza hela kwa msanii kama mimi ambaye ndo naanza game najikongoja, lakini pia hao watasupport kitu kikiwa kizuri.
Yeah.
Kitu kikiwa kizuri msanii yote lazima akisupport. Lakini lazima kipeleke. Sasa unakuta midomoni kwa wasanii haukaukwi kwa sababu fanya kitu kizuri. Nitoa ngoma kubali nikawa naongelewa na wasanii ambao ni wakubwa ambao wamewataja. Kwa hiyo mambo yatakuja tu. Mimi sidhani kwamba sasa hivi kukosa collab la Alikiba, Diamond, labda Harmonize kwamba itafanya mziki wangu ushuke, hapana. Lakini nikiendelea kufanya mambo mazuri, wao wenyewe wataniita, tutafanya collab tu. Yeah.
Kati ya hao watu watatu ni yupi ambaye ushawahi kumcheki kwa ukaribu?
Wote mimi nimwacheki. Sema tu ndo hatuna ukaribu sana. Sina namba ya Harmonize, no, sina namba ya Alikiba, sina namba ya Diamond. Lakini Harmonize ni mtu ambaye tunaongea sana. Tunaongea sana. Actually Diamond Platnumz, Alikiba wakifungua DM zao ndo wataona jinsi ambavyo mimi nimekuwa nikipambana wanijibu message zangu. Kama nilivyokuambia kila kitu kitajipa time tu. Mimi navipa kila kitu time. Yaani leo hii eti Diamond kutojibu message zangu ama Alikiba kutojibu message hainiumizi kwa sababu everything is time. Kuna time itafika tutafanya nao kazi. Tuendelee kufanya kazi nzuri. Ndio maana hujawahi kukuta mimi nalalamika eti kwamba Alikiba, Diamond hawajibu message zangu nini. Everything is time bro. Kila kitu time.
Lody, ulishapokea mashtaka mengi. Wasanii wengi wa new generation yako wanakumind sana.
Sure.
Kuna kauli ambayo Lody aliwahi kuzungumza akasema Kubali ni nyimbo ya taifa.
Yeah.
Yes.
Hakuna mtu ambaye asiyejua. Ni moja kati ya kauli ambayo iliuma watu. Sometimes tukikaa nao wanazidi kuizungumzia, wanasema jamani leo sana sifa.
Na neno kuvimba ndio lilianzia hapo sasa.
And na neno kuvimba lilianzia hapa.
And that's why tunamuona kama mwana anapotea hivi kwa sababu aliona shamaliza.
Yeah. Wewe unaona mimi napotea?
Upo kwenye game still.
Okay.
Bado anazidi kutoa ngoma vile vile.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba mimi nimeisifia nyimbo yangu mimi, sijamsifia mtu yoyote kwenye game.
Sure.
Actually, Kubali ni nyimbo ya taifa mtu. Kubali ni nyimbo ya taifa bro. Hakuna cha kubisha.
Yes, we know that Kubali ni nyimbo ya taifa.
Yeah.
Lody, ulifanya kitu kikubwa sana.
Yeah.
Ni kitu ambacho kipo kwenye historia yako ya maisha.
Yep.
Kwangu mimi binafsi naweza nikasema sitegemei tena kumsikia Lody wa Kubali kwa kufanya hit song kama ile. What's your comment on that na kitu gani ambacho unaniprove?
Hautegemei kwa sababu ile ilikuwa njia yangu mimi kuja kwenye game. That was my path. So unajua kila mtu ana njia zake za kuingia kwenye game. Watu sasa hivi wanaandika Lody Music aje na hit mpya. Sio wajinga wanavyoandika hivyo. Mainda nimetoa ngoma imependwa sana Mainda. Nilifanya ngoma ya Promise. Akina HAMISA MOBETTO, akina Wema Sepetu wanaendelea kujisnap. Wema Sepetu anajisnap nyimbo ya Promise anaona ni mpya. Mimi sizungumzii Kubali tu. Ndio maana hata mnavyoona nikifika stejini naanza na Kubali, nafuata na ngoma zingine. Ningekuwa labda naona Kubali ndio kila kitu kwangu, ningekuwa namaliza nayo ili niendelee kushangilia, naanza nayo then nafuata ngoma zingine kwa sababu ilianza, si unanielewa?
Yeah, kweli.
Yeah, kwa hiyo naweza nikasema kwamba ipo siku nitawashangaza watu, nitatoa ngoma nyingine, watu wanasema kabisa kwamba baada ya hii atatoa ngoma nyingine. Ndio watu walivyo, huwezi kubishana na watu. Mwenyezi Mungu alibariki ngoma ikawa kubwa, na ndio watu wanaona sasa hivi na jina langu linaendelea kuwepo, kwa sababu ukizungumzia wasanii ambao wamefanya ngoma ambazo zinaishi, huwezi kukosa Lody Music kumzungumzia.
Yeah, sure.
Yeah.
Ulikuwa unatafuta ustar, ulikuwa unatafuta maisha ya umaarufu. Lody umeupata. Ni kitu gani ambacho sasa hivi unajutia kupitia umaarufu wako? Labda zamani ulikuwa na access ya kufanya vitu vingi pasipo kumhofia mtu. This time kila unachokifanya ni habari, kila unachokifanya ni story. Unahisi unajutia kuwa maarufu?
Kitu ambacho nimepambana nacho miaka na miaka siwezi kujutia. Hamna mtu ambaye, alafu mimi sikupenda yani mimi nilitaka kipaji changu kionekane, kipaji kuonekana kikanipa umaarufu. Na upenda kwa sababu
Unaupenda umaarufu?
umaarufu wenyewe kwanza umenipenda pia nao.
Na hujajutia mpaka sasa hivi kuwa mtu maarufu?
Kwa nini nijutie kitu ambacho nimepambana nacho miaka na miaka? Siwezi kujutia.
Okay, mastaa sasa hivi, wasanii sasa hivi wanatoa album na EPs. Tunaona kuna mfululizo Harmonize, Jux, Marioo pia anakuja na album yake. Kwa upande wa Lody imekaaje?
Tatoa inshallah mwakani, lakini mwakani, mwaka huu nitamaliza collab moja kali. Sitaki kumtaja msanii lakini ni msanii mkubwa na watu wataenjoy.
Wa hapa hapa ndani.
No, wa Kenya. Na ni msanii mkubwa sana wa Kenya. Na itatoka lakini watu wataenjoy sana. Yeah.
La mwisho kuambia mashabiki zako sasa.
Nawapenda sana mashabiki zangu, nashukuru mnapokea ngoma zangu kila zikitoka kali. Bwana, kuna ngoma naachia ndo funga mwaka huu. Na nimefanya collab kali, audio tayari ninayo. Video tuna plan kwenda kushoot Kenya. Kwa hiyo muendelee kunifuatilia kwenye mitandao yangu ya kijamii. Platform zote ngoma zinapatikana. Nawapenda sana mashabiki zangu.